Mambo ya walimu venye baba yangu aliwacha, siwezi punguza, labda niongeze watoto wetu wasome zaidi, si ni hivyo? Si ni sawa? Mambo ya security, venye tulikuwa tunaishi wakati baba yangu akiwa hai, venye kulikuwa na komiti, tunaelewana na jirani, hakuna vita. Hata mimi ninawahakikishia ya kwamba siwezi leta fitina, siwezi leta chuki na siwezi leta vita baina ya watu wetu na jirani, si ni sawa? Sericho yoya, Sericho yoya.
Armiti kuraan 6000 kura suchuf nu hidha 100% 100% Sericho, 100% Sericho. Ya mwisho, juzi wakati nilikuja hapa nikasema, mkaniambia PS tuko shida ya sitima, sio? Kazi ya sitima iko jikoni na itakuja kutengenezwa na itakuwa sawa sawa. Hiyo ni juu yangu, hiyo ni juu yangu, mnasikia hiyo? Kwa hivyo yangu ni kusema kwa serikali ya Ruto ako na sisi tangu zamani mpaka wa leo. Ukiangalia katika serikali kuanzia kule North Eastern na huko yote tuko kwa serikali kabisa. Hii serikali tusimame nayo, tujenge ili tuweze kuendelea kazi yetu mzuri. Na huyu pia atakuwa harkisarefu gartani.
Ako heri hapa, ako hapa, mtampigia huyu mungwana vile ameomba. Hebu tuweke mkono namna hii, mkono ya huyu mungwana, niangalie tena mara ya mwisho. Hebu tutingize na vikelekele ya huyu mungwana.
Wengine wanasema Singapore. Nyinyi watu wa Isiolo South, mimi huyu kijana nataka niwahakikishie, sisi kama wabunge tutahakikisha tumemshika mkono kwa hali na mali mpaka aingie kule bungeni. Na akiingia bungeni, ile kitu ameniambia cha kwanza anataka kusaidia watu wa Isiolo South na watu wa Sericho ni kuhakikisha ya kwamba hapa maji imepatikana, na sisi tutahakikisha ya kwamba amepata kamati nzuri aekee watu wa Sericho maji na watu wa Isiolo South kwa jumla. Ya pili, huyu kijana wenu sisi tunataka tuwahakikishie, ingawaji yule Uhuru Kenyatta aliona ya kwamba huyu kijana anaenda kushinda, akachukua dada yake akamleta pale. Sisi tunataka kuambia dada yake, njoo kuja tufanye kazi pamoja, kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kupiganisha familia hii ndani kwa ndani ili mtu mwingine apite katikati. Lakini sisi hatuwezi kubali Uhuru Kenyatta apiganishe familia hii, kwa sababu mzee Mohamed Tubi aliacha familia hii ikiwa pamoja. Sisi hatutakubali mtu mwingine apite katikati achukue kiti ya familia. Tutahakikisha hii kiti ya Mohamed Tubi imerudi kwa kijana wake Tubi Mohamed Tubi. Kiti imerudi kwa nani? Tubi Mohamed Tubi. Na imeingia kwa chama gani? Imeingia kwa chama gani? Imeingia kwa chama cha UDA. Mimi kuanzia wiki ijayo Jumatano, mimi niko hapa, tutaingia kwa boma zote, tuhakikishe tumetafuta kura zote zikuje kwa huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Na sisi tukishinda tarehe 26, kwa sababu tunajua tutashinda, mahali ya kwanza tunakuja kufanya sherehe yetu ni hiki kiwanja cha Sericho.
Mnajua huyu Tubi Mohamed Tubi anatosha, hatoshi? Ako sawa, hayuko sawa? Nyinyi mnajua mimi sasa nahudumu mbunge wa miaka inaelekea 10. Mimi ndio nilikaribisha mjumbe yenu wakati alikuja huko Nairobi, na chenye kimenifurahisha ndio kuwe mjumbe ya kuleta maendeleo. Lazima ujulikane na serikali, lazima ujulikane na rais. Na nimefurahia kwa sababu huyu kijana Tubi Mohamed Tubi tayari siku ya juzi nimemkuta amekaa na Rais William Ruto, tayari anapanga maendeleo ya Isiolo South hapa. Yule mwingine ambayo Uhuru Kenyatta ameleta, hata namba ya chifu ya hapa hana. Sasa nyinyi mkienda kuchagua mjumbe, mtakosaje badala ya kuchagua mjumbe ambaye tayari Ako na namba ya rais wa nchi ya Kenya. Tayari wanazungumza, wanapanga maneno ya maji, wanapanga maneno ya barabara, alafu mchague mtu ambaye hata chifu akikukamata haizi ongea na chifu, namba yake hana. Tumeelewana? Huyo Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais kwa miaka 10 akashindwa kuleta maji hapa, akashindwa kuunda barabara, akaendelea kuwanyanyasa Waborana kwa kuwabagua, kwa kukosa kuwapatia ID. Tarehe 26 mkiamka asubuhi, kiboko ya Uhuru Kenyatta ni kumchagua Mohamed Tubi Mohamed kuwa mjumbe wenu wa Isiolo hapa. Jambo yangu ya mwisho, alafu niende niketi chini. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, wewe uko na kiburi, maneno hausikii. Mimi nawaambia wewe Uhuru Kenyatta, wembe ambaye wafuasi wa UDA walinyoa watu wako wa upinzani huko Malava, wembe ambayo walinyolea huko Mbeere, ndio wembe ambayo tutakunyoa nayo tarehe 26 kwa kupitia Tubi Mohamed Tubi.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Deka Bonja, nominated MCA na chama tawala ya UDA. Mimi ni watu wa Martin, tafadhali wale wako na kura upande ya South, tafadhali tuende tupige wao kura tena, tukue naye, tuko tumekuwa washindi. TMT, Tubi Mohamed Tubi na wale wengine wataona. Mimi ile kitu ninasema, chama yetu ya UDA imepatia viongozi yetu nafasi na ikawapatia kazi, ndio maana chopa 3, 4, 5 inateremka Martin siku ya leo. Kwa hivyo serikali yetu ya UDA inatutambua rais wetu Ruto. Nataka mnionyeshe vidole mkisema tuta. Tafadhali tuseme tuta. Arudi bila, tuseme 10 bila break.
Haya, huyu mrembo anatosha ama hatoshi? Ameongea vizuri. Anatoka kwenu hapa? Wapi kelele na nduru yake basi nisikie. Huyu pia ni mdogo lakini ako na maneno. Aongee ama asiongee? Ako ni mchapakazi eh? Haya, sema.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our guest, our CEO, the PS, MPs, my fellow MCAs, our speaker, my speaker. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Kamila Wasame Suku. Mimi ni mzaliwa wa Merti haswa. Mimi nimesomea shule. I am the pioneer of this school. The year 2001 to the year 2004. Mimi ni nominated MCA na nimeingia hiyo nafasi na chama ya UDM, and we are colleagues, we are one. UDM and UDA, they are one and the same. Our agenda, it is mambo ya UDA manifesto yao, tufanye manifesto ya our president, tuhakikishe imefanyika, na devolution lazima ifanyie watu wa Isiolo. Na wakati tuliingia kwa impeachment, our guest, tuliona ya kwamba hakuna kazi imefanyika Isiolo. Devolution has never worked for people of Isiolo. Tuliingia huko, ndio maana tumesema lazima tubadilishe, lakini yale yametendeka yote ni kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu, tumekubali na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ile kitu ambayo imetufanya sisi tukuje siku ya leo ni kukuja kusaidia watu wa jamii ya Isiolo, haswa kwa mambo ya dini. Sisi ni watu wa dini na lazima tuwashikilie mkono, you are our people, ndio maana tukuje kuwasaidia. Maendeleo tu ndio tunataka kusikia 2027. 2027 ikifika, mambo ni UDA